Ni kufuatia kisa cha hapo jana ambapo watu wanne wanahofiwa kufariki papo hapo baada yao kugongwa na basi lililopoteza mwelekeo kwenye kituo cha magari cha Githurai iliyoko kwenye barabara kuu ya Thika. Miongoni mwa waliohusika na ajali hiyo walifikishwa katika hospitali kuu ya Kenyatta na ile ya St John's iliyoko Githurai. Kulingana na afisa wa mawasiliano katika hospitali ya Kenyatta, mmoja wa majeruhi alifariki pindi tu baada ya kufika hospitalini.
Wengi wao walikuwa wamepata majeraha ya kuvunjika kwa miguu, mifupa, na wengine walikuwa na soft tissue injury, others are deep tissue injuries.
Mwanaume huyu ni mmoja walionusurika kifo kwenye ajali hiyo. Anasema kwake taswira hiyo ni ya kusikitisha.
Sasa kidogo tu kabla gari haijaondoka, nikasikia watu wanapiga nduru. Sasa kidogo hivi kuangalia, kugeuka nyuma hivi kuangalia ni nini inafanyika, nikasikia tu big bang.
Walioshuhudia ajali hiyo wanadai kuwa basi hilo lilipoteza mwelekeo na kuwagonga watu waliokuwa wakiendeleza biashara yao katika kituo hiki.
Nilikuwa napita nikaona gari inakuja speed. Sasa mi nikavuka, kuvuka ile side nikaanza kupiga nduru juu wale walikuwa hii side ndio waondoke. Sasa nikaona imechukua mama mmoja na mtoto amepita naye, mimi nikaona watu huku chini ni kama wanamwagika chini.
Kufuatia kisa cha hapo jana na zuru eneo la mkasa, magari yanaendelea kukiuka sheria za barabara huku zikienda kwa mwendo wa kasi na kushukisha abiria maeneo ambayo si vituo. Ongezeko la visa vya ajali katika barabara mbalimbali nchini linaendelea kuzua maswali mengi bila majibu. Je, hii ni kutokana na ukosefu wa madereva kuwa waangalifu ama ni utepetevu kwa maafisa wa trafiki? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yatapata majibu iwapo wadau watashiriki mazungumzo katika meza ya duara na kupata suluhu ya kudumu kwa hali ambayo sasa inatishia wasafiri wengi. Ben Chumba, Citizen Nipashe, Nairobi.